Tuamini siku ya tarehe 29 kesho, nichagueni ndugu yenu Mwajuma Noti Mirambo. Hamtojuta kuzaliwa Idirisa, hamtojuta kuzaliwa Mzimuni, hamtojuta kuzaliwa wilaya hii ya Kinondoni, lakini mwisho kabisa hamtojuta kuzaliwa Tanzania. Mtasimamia misingi ya katiba, mtasimamia haki, mtaweka uhuru wa kweli wa maeneo yote, sio wa kikundi fulani. Lakini kaka zangu, baba zangu, kesho ni siku muhimu. Kawachagueni viongozi ambao watakuja kuwatumikia, sio kuwatawala. Watakuja kuwatumikia wote, sio kuwa na genge lao ambalo ndio litakuwa kipaumbele, sio nyinyi wananchi wengine. Gharama ni kubwa, kuna magonjwa ya moyo, kuna figo, kuna kensa. Jamani, ndugu zangu, wote sisi ni wagonjwa watarajiwa, na wenzetu ambao wako kwenye matatizo hayo, familia zao zina mitihani mikubwa, na ninaamini sisi wote hamna mtu ambaye hajafikiwa na mitihani hiyo. Serikali ya UMD itahakikisha katika rasilimali zilizopo yale magonjwa makubwa ambayo yana gharama kubwa, kensa, moyo, figo, serikali lazima iwajibike kuwahudumia wagonjwa hawa, na rasilimali za kutosha zipo. Usimamizi ndiyo tatizo. Kachagueni wasimamizi ambao watahakikisha hizo huduma zinakuwa bure, ili wenzetu ambao wamepata mitihani hiyo waweze na wao kujikongoja mpaka Mwenyezi Mungu atakapoweka hatima zao. Sisi UMD tunasema sera ilivyoongea ni lazima tuweke wasimamizi ambao wataisimamia vizuri. Wazee wetu wanapokwenda hospitalini wasiende kuenda kufata ushauri wa daktari, waende kupata huduma, wapate tiba sahihi, kwani wametutumikia, wametuzaa, wametulea, wengine wameajiriwa na wakawa watumishi wazuri serikalini, lakini sasa wakati wao umekuwa umekwenda, tunakuwa tunawekea mambo ya kihuni katika mambo ya msingi.